TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tumefika katika tariki ya leo na siku ya leo ya Jumapili. Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe baraka zake ndani ya nyumba yake hii. Kutokana na programu yetu ya leo biidhnillahi ta'ala, tunao mashehe wetu, tunao maimamu zetu na hata wengine bado mashehe wanakuja na baadhi ya waarifiwa mashaallah wakiwepo hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe utulivu wa nafsi kwa yale ambayo tutayasikia kutoka kwa mashehe wetu na maimamu zetu. Tunaomba Allah Tabaraka wa Ta'ala tujalie na yaweke katika mizani yetu ya kheri mpaka siku ya Kiyama. Wakina mama watukufu, waheshimiwa, tumekusanyika hapa katika msikiti wetu, msikiti mzuri, ni nyumba ambayo tunasali mara tano kwa siku. Ya Allah, ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba baraka za nyumba hii. Maudhui ya leo ni nadwa, ni nadwa ndio jambo ambalo limetukusanya hapa, na tayari kwa sasa tayari tushafika au mzungumzaji ameshafika, Sheikh wetu Sheikh Abdul Karim, Allah muhifadhi na mlinde mashaallah, na tutaweza kukawia na maiki, ila tunampa Sheikh wetu muda wake huyu, muda wa dakika 45, tuyasikie mazuri, tuyasikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yale ambayo tutayoyasikia tunaweza tukayauliza, tuwe na karatasi na kalamu tupate faida kwa kuandika. Tunamkaribisha Sheikh wetu, tafadhali.
Bismillahi khairil asma. Bismillah. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbis samawati was sama. Innal hamdalillah. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da al-isti'adha bihi: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu subhanahu subhanahu: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
ويقول رب جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah asipeleke amani zake na rehema zake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muhadhara wetu au mazungumzo yetu kama tulivyopewa unwani, unwani inasema almar'atu fi mujtama'i qabla alislam au almar'atu fi mujtama'i alislam. Ndio maudhui yetu au ndio kichwa cha mazungumzo yetu. Muhadhara wetu tutaugawa sehemu tatu endapo muda utaturuhusu na utatukubalia. Falmar'atu qabla alislam, tutamtazama mwanamama kabla ya Uislamu, na hiyo ni fi zamani almaki, hiyo ni zama za wakati wa Maka au zama ambapo Uislamu ulikuwa bado uko Maka au haujaingia Maka. Kanat fi ljahiliyati qabla alislam mahanatin wa dhaifa. Kabla Uislamu haujaja, ndugu zangu Waislamu, ndiyo sehemu ya kwanza hiyo ambayo sehemu yetu itagawanyika tatu. Maudhui yetu itagawanyika mwanamama katika Uislamu zama za Maka huko Uislamu haujazagaa katika jahilia. Kisha tutakuja katika al-ahdi an-nabawiyya, pia tutakuja katika muda ambao ulikuwa ni wa Rasulu alayhi salatu wassalam kuwa katika mji wa Madina ambapo Uislamu sasa umekwisha ingia, na tutakuja kuona mujtamaa au Uislamu hapa nchini kwetu na baadhi ya nchi zingine, nini mwanamama katika mujtamaa wa Kiislamu. Ndio mada yetu hiyo. Bihaulillahi taala wa mashiatihi, kwa nguvu zake Allah tabaraka wa taala, muhadhara wetu unaanza tukisema famraatu qabla alislam, alikuwa mwanamama kabla ya Uislamu huko katika jahilia. Kanat fi jahiliyati qabla alislam mahanatin wa dhaifa, ulikuwa udhaifu mkubwa sana na unyonge na hali nzito sana kwa kina mama. Wakana alarab, walikuwa Waarabu zama hizo, yutabiruha, wakiutabiri Uislamu, masdari huwa ni sehemu au umejengeka dhallun na udhalili kwa kina mama, walikuwa wanadhalilika sana wakina mama, wa arun, na walikuwa ni wenye kuaibishwa na kuhadharishwa, ambapo wakina mama walikuwa hawana heshima yoyote kabla ya kutumwa kwake Rasulu alayhi salatu wassalam. Na hiyo ilikuwa ni katika zama za kijahilia au zama za upotevu, Uislamu haujaja, kabla bi'thati nabii alayhi salatu wassalam, kabla Rasulu alayhi salatu wassalam hajatumwa na Allah tabaraka wa taala kufikisha ujumbe. Masdari dhalun wa arun, ulikuwa ni zama hizo ilikuwa ni masdar imejengeka katika hali ya kuwadhalilisha wakina mama na kuwaibisha wakina mama. Yasuddu wajhahu idha bushira bimauludin, ulikuwa wakati huyo zama hizo mwanamama alikuwa anafanyiwa udhalili, anafanyiwa unyonge, anadhalilishwa kweli wa kudhalilishwa pale tu atakapobashiriwa au atakaporuzukiwa kizazi ambacho ni kizazi gani? Untha, Cha kike. Zama hizo alikuwa mwanamama akimzaa mtoto wa kike, basi alikuwa anadhalilishwa na kunyanyaswa na kuonesha kwamba si lolote wala si chochote. Zama za jahilia. Watakhtaru baina an yamsikuha ala hunin am yadussuha fi turab. Anasema zama hizo katika utawala huyo wa kijahilia katika miji ya Maka huko washirikina wametawala pale, alikuwa akibashiriwa mwanamama kwamba atamzaa mtoto wa kike. Walikuwa wanaamua kumchukua mtoto yule na kumdidimiza na kumsindilia au kumzika fiturabi, wanamzika hivyo hivyo baada ya kuwa ni mzima mtoto wa kike. Watakhtar baina an yamsakaha ala hunin am yadussuha fi turab, imma wamchukue wamdhalilishe, na zaidi ya hivyo wanamzika ndani ya udongo akiwa mzima binti. Haithu wasafahum Allahu alhaqu azza wa jalla, hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu hao majahili hao ambao walikuwa wamesimamia kitu kama hicho cha kumdhalilisha mwanamama wa Kiislamu kabla bi'thati an-nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Wasafahum Allahu alhaqu azza wa jalla biqawlihi wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su. Walikuwa wanafanya hivyo ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya kuwadhalilisha kina mama. Akibashiriwa mtoto wa kike au akampata mtoto wa kike, sikiliza unyonge na udhalili ambao walikuwa wanafanyiwa, hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu akawataja hao ndani ya Qur'ani akasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wanapobashiriwa au wanapopewa habari ya kumzaa mtoto wa kike, walikuwa wanafanya nini hao? Walikuwa wanawachukua watoto hao, yadusuhum fi turab, wanawaweka au wanawazika hali ya kuwa ni wazima, kabla bi'thati nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio ilikuwa hali ya akina mama au mujtama wa akina mama katika mji wa Makka au katika utawala wa washirikina. Zama hizo zikaondoka. Wad'i mar'atu fi ahdi nabawi. Tunatizama sasa kwa sawa na muda kwa haraka haraka. Wad'i almar'atu fi al-ahdi nabawi. Tumetoka Maka katika jahilia na sasa tunakwenda Madina baada ya Rasulu alayhi salatu wassalam kupewa utume. Aliishi aje mwanamama au mwanamama alikuwa na sifa gani? Sifa kama hii ya wakati wa jahilia kule Maka au sifa hii ilibadilika ndugu zangu Waislamu? Wakanat almarhalati almakiyya, kama tulivyosikia marhala ya Maka huko, baada alb'ithati, baada ya kutumwa Rasulu alayhi salatu wassalam, wa qabla alhijra, na kabla ya kuhama. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tumesikia kwamba alikuwa akibashiriwa mtoto wa kike. Mama anaambiwa atamzaa mtoto wa kike, basi mama hapo anasumbuka, mama anasumbuka kiasi kwamba anajua tu mtoto wake wa kike nini atafanyiwa. Maka huko alqaumi walikuwa wanafanya hivyo watu sual ubaya, wanawatesa wakina mama na watoto wao wa kike ambao wanazaliwa wanafanyiwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akayazungumza hayo ndani ya Qur'ani kwa kuthibitisha kwamba ni kweli alikuwa anafanya. Sasa tunatoka marhala hiyo ya Makka tunakuja Madina baada ya Rasulu alayhi salatu wassalam kupewa utume na kutumwa kuja kuitangazia dini ya haki. Wa qabla alhijrati, na kabla wajahama, da'watu ila tauhid, alikuwa analingania Rasulu alayhi salatu wassalam Kwenye tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, fi mujtamai untha. Hiyo ilikuwa anayazungumza hayo na akiyafanya hayo katika mujtamaa au katika jamii ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuwathaminisha wakina mama, kuwapa thamani wakina mama, wa ila musawati albia, na kuwaweka watu katika usawa wa kimaisha na mazingira. Watu walikuwa na mazingira mabaya. Mwanamama alikuwa hana thamani yoyote, na kile ambacho alikuwa anakibashiriwa na Allah tabaraka wa taala, kama kitakuwa ni kitoto cha kike, basi anajua matokeo yake itakuwa ni nini. Aha, tu'minu binawariq at-tabaqiyya walhasabi wannasabi walam yakun al-ahd allaki marja. Haikuwa ndugu zangu Waislamu, baada ya Rasulu alayhi salatu wassalam kwenda Madina, yani maana yake utawala umebadilika, umetoka kwenye ujahili kule ukaja kwenye haki ya mwanamama. Mwanamama akawa na haki gani katika mujtamaa wa Kiislamu? Rasulu alayhi salatu wassalam alionyesha umuhimu wa mwanamama na akaonyesha muamala, kazi ambayo anaweza kutumikiwa kina mama. Marji al-ahkami al-muamalat allati tatahaddad ahaliyat al-mar'a wa markaziha. Rasulu alionyesha umuhimu au alionyesha nini mama wa Kiislamu au nini mwanamama au nini mwanamke wa Kiislamu katika muamala. Muamala ni katika yale mambo ambayo tunaamiliana siku baada ya siku. Mtume alayhi salatu wassalamu alionyesha hivyo na akapanga kweli markazi ya mwanamama au markazi ya Muislamu wa kike fi mujtamai maqaranan, akawa ameleta mfano au akaleta usawa birrajuli, kuwa mwanamke na mwanamume wawe sawa, akaleta usawa Rasulu alayhi salatu wasalam. Maa dhalika, pamoja na hivyo, faqad abla nisa, wamepata matatizo wanawake, wanawake wamepata matatizo balaan hasanan, matatizo makubwa, au wamepata mitihani mtihani mkubwa, kama tulivyosikia katika mji wa Makka ambao washirikina waliwasumbua sana mama wa Kiislamu. Fi da'wati ila Allah azza wa jalla wasabru ala adha almushrikin, wakina mama hawakusumbuka sana. Mama wa Kiislamu zama hizo walitulia na wakawa ni wenye kusubiri, wakajua yote haya yametoka ni kwake Allah tabarakahu wa taala. Fakanat, tizama sasa katika mji wa Madina, kati Rasulu alayhi salatu wasalamu ameingia Madina, akaleta usawa baina ya wanawake na wanamume wote, akawakareni pamoja, akawaweka kwenye usawa. Fakanat Khadija, alikuwa mke wake Bi Khadija ambaye ni mke wake mkubwa, mke wake wa kwanza, radhiyallahu anha, ndio wa kwanza kabisa, awwal man amana Bi Khadija ndio alikuwa wa kwanza kabisa upande wa kina mama kumwamini Rasulu alayhi salatu wassalam, au kuingia katika Uislamu au kusilimu, ndio akawa wa kwanza kabisa Bi Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Mwenyezi Mungu amridhie Bi Khadija na ampe pepo yake. Huyu ni mwanamke wa kupigia mfano, ndugu zangu Waislamu, kuwa wa kwanza kabisa kumwamini Rasulu na kusilimu. Wakanat Sumaya, na alikuwa mama anaitwa Sumaya binti Khiwab. Huyu mama alikuwa ni wa kupigia mfano, ambapo wakina mama wote wakichukua mfano kama huyu, Uislamu utasogea mbele na utakuwa na uimara. Mama alikuwa anaitwa Sumaya binti al-Khiyab au Khiyab, Ummu Ammar ibn Yasir. Hawa wana historia kubwa katika Uislamu. Huyu mama Sumaya, baba au binti wa Khiyab, mama yake na sahaba ambaye anaitwa Ammar ibn Yasir. Huyu au hawa walipata mitihani mikubwa sana pale tu walianza kumwamini, wameadhibiwa tu kwa kudhihirisha imani zao, kudhihirisha Uislamu wao.
au imani zao. Alianziwa Bilal ibn Rabah ambaye alikuwa ni muadhini wa Rasulu alayhi salatu wassalam, akaadhibiwa adhabu kali kiasi kwamba Bilal alidhihirisha neno Allahu ahad. Kila akiadhibiwa anasema al-ahadu ahad, hakuna neno lingine analosema. Na makusudio ya kumwadhibu, inasemekana alipata adhabu nukra, adhabu kali, ndugu zangu Waislamu, kali zaidi ya kali, ili tu atoke katika dini ya Muhammad arudi katika dini ya ushirikina. Alikuwa anamwambia al-ahadu ahad, mimi siwezi kutoka katika dini baada ya kuwa nimeingia ndani ya dini. Hapo alionyesha msimamo wa dini, akaadhibiwa Bilali. Huyu Sumaya na mwanaye Ammar na mume Abu Yasir ambaye ni baba yake Yasir, na Yasir anashuhudia jinsi wanavyopata adhabu. Adhabu ikawa kali kwa Bilali. Bilali neno lake la mwisho alikuwa anasema al-ahadu ahad, Mwenyezi Mungu mpweke wa pweke. Hakubadilisha hilo neno. Akilazimishwa ili amkufuru Muhammad anakataa, akalazimishwa aache Uislamu akakataa. Alikuwa anasema neno moja. Huyo akaachwa. Adhabu ikaanza kwa Sumaya na mume wake, kijana wao Ammar akishuhudia adhabu kali wanazozipata. Waliadhibiwa baba na mama mbele ya macho yake hadi wakauawa, hadi wakafa. Ammar akaona sasa hapa hamuna shaka na mimi nitakufa, ili tu wamtoe katika dini ya Uislamu, wamtoe katika msimamo. Wakamlazimisha aweze kumkataa Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba sio mtume. Manake akishamkataa Muhammad alayhi salatu wassalam, manake ameritadi. Yasir akamkataa Rasulullah kwa adhabu kali ambayo aliiona na adhabu ambayo ilidhihirika mbele ya wazazi wake, na baada ya kuwa wazazi wake wamefariki wote wawili, sio imani ya kawaida. Akawa ametaradadi kidogo, akasema Muhammad sio mtume, akamkataa Rasulullah. Zama huyo, faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi waman ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Hii aya wanasema wanavyuoni kwamba itakuwa imeshuka kwa ajili ya hawa Alu Yasir, baada ya kuwa wameipata adhabu, lakini wakawa ni wenye kuvumilia. Yasir akamkataa Rasulullah kwamba sio mtume, akawa ameachwa hivyo. Akenda kwa Rasulu alayhi salatu wassalam. Rasulu akamuuliza, ya Ammar, ulisikia nini au ulijihisi nini wakati umesema kwamba mimi sio mtume? Akasema hapana, kalbi yangu, roho yangu ilikuwa imetulia, niliona tu adhabu ambayo imeipata baba na mama na wamekufa, ndio nikasema hivyo, lakini imani yangu ilikuwa inakubali kwamba wewe ni Rasulullah na Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusi tunazichukua hoja zile ambazo labda pengine hatujalazimishwa. Mtu anakubali kumkufuru Allah tabaraka wa taala kwa khiari yake, mtu anauacha Uislamu kwa khiari yake, mtu anaenda katika mambo ambayo anayeweza akamtoa nje ya Uislamu kwa khiari yake bila kulazimishwa. Tuchunge hapa ndugu zangu Waislamu, tupachunge vizuri. Kama utalazimishwa labda pengine hata kuuawa, unaweza ukakataa, lakini moyo wako, roho yako ina imani kwamba Allah ni ahadul ahad, hakuna mwingine ambaye anaweza kushirikishwa na Allah tabaraka wa taala. Hali hiyo ilikwenda hivyo ndugu zangu Waislamu. Washarakat minal niswati rijal, walishiriki wanawake wengi zama hizo za Rasulu alayhi salatu wassalam fil hijra, katika kuhama walijilazimisha wakina mama wengi ambao imani ilikuwa imewajaa kutoka Maka na kwenda Madina. Huku Maka adhabu walizozipata hazikuwaziwia wala hazikuwakataza kuhama. Ndugu zangu Waislamu, walikubali kuhama na wakamfuata Rasulu alayhi salatu wassalam. Haya ndio maisha ya pale Madina ambayo Rasulu alayhi salatu wassalam aliyalinganisha maisha ya watu wa Madina, wanawake kwa wanamume kuwa katika usawa.
Allah anataka kuthibitisha hali ile ambayo iliwapata wakina mama huko Maka. Anasema Mwenyezi Mungu katika surati Takwir, wa idha nufusu zuwijat.
Sema maisha ya Maka kule wamepata shida kina mama. Sasa hapa Allah anathibitisha kinachoendelea, hana imani, hana ukafiri, hana ushirikina, unamzika hivyo katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu ndiye anauliza ndani ya Qur'ani, bi ayyi dhanbin qutilat, kwa madhambi gani wameyafanya hawa mpaka wazikwe hali ya kuwa ni wazima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu au mama zangu watukufu, hapa tunaweza tukasimama kidogo tu, bi ayyi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani wameuawa. Hapa kuna wakina mama au mabinti zetu wanajaribu kufanya mchezo kama huo wa wakati wa ushirikina, kuitoa mimba bila sababu, kumuua mtoto amekuwa labda miezi 5 amepuliziwa roho na mtoa wewe. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuawa mtoto huyu, au kwa nini auawe mtoto huyu? Allah anathibitisha tena kwa kuthibitisha kitendo chao hawa makafiri ambao katika mji wa Maka walikuwa wanayafanya hayo. Akasema Allah, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi huwa ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia tu hali ya mujtama wa Madina au hali ambayo Rasulu alayhi salatu wassalam alionyesha katika mji wa Madina, Mwenyezi Mungu ametuhakikishia na kututhibitishia katika surati Nahli na surati Takwir kuonesha nini waliwafanyia wakina mama huko. Mwenyezi Mungu akasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, wakibashiriwa au wakiambiwa kwamba watawapata watoto wa kike, nyuso zao zilikuwa zimechukia. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tupabainishe kidogo, kina mama wengi sana wanajaribu miezi mingapi mtoto anakuwa amejulikana ni wa kike au ni wa kiume? Miezi 5, wajuzi wapo hapo, miezi 5 nafsi inakuwa imeshapulizia, na bila shaka anakuwa ameshajulikana ni wa kike au ni wa kiume. Mwanamama anataka kuyathibitisha hayo, kwenda kwa daktari au kwenda kwa vipimo ajue kama nini mtoto ni wa kike au ni wa kiume. Baadhi ya kina mama akibashiriwa kwamba ni mtoto wa kike, na yeye analeta imani za jahilia kule. Kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Na anakasirika, dhalla wajhuhu, uso wake unakasirika kabisa mwanamama, mpaka wanaambia wana vipimo vimekuambia nini? Anasema vipimo vimemwambia ni mtoto wa kike. Mama anakasirika, baba ndo kabisa. Na imekuja katika riwaya ya Bukhari, mama mmoja alikuwa amewazaa watoto watano wa kike, watoto wa kike watano. Mume wake akamwambia hivi, mtoto wa sita akija, mtoto wa sita ni wa kike, basi hiyo ni talaka yako. Ya subhanallah, talaka. Mtazame hadithi utaiona katika Bukhari. Mama sasa wasiwasi zikampata, mama anajiuliza, mimi ndio nazaa au mimi ndio napenda nipate watoto wa kike? Akawa amekaa baina al-qausain, anakaa na ahadi ya kwamba akimzaa mtoto mwingine wa kike ndio talaka yake hiyo. Na kina mama wengine akimwambia bana, usiende harusini, hiyo ni talaka yako, mama anakwenda, tukitaka utoe talaka. Wewe kuna talaka za mitego na inaweza ikawa ni talaka kweli. Sasa huyu mama alishaambiwa kwamba akimzaa mtoto mwingine wa sita ni talaka yake. Mama akawa anamuomba Rabbul Izzati wal Jalal amjalie kabisa, amnusuru na talaka hii. Lakini mwanamama anakuambia usiendi, mume ametia talaka taabibi au talaka takhwifi, mwanamama anaamua kwenda tu kwa nguvu, wala hajali. Hii talaka, ndugu zangu Waislamu, ukienda na mume aliazimia inakuwa ni talaka hakikatan, inakubaliwa. Lakini kama ni takhwifi au taabibi, hiyo inakuwa na maana nyingine. Lakini ukienda tu harusini au msibani au sehemu yote ambayo mumeo alikuzuia ukaenda tu, hiyo talaka inaweza ikawa na nguvu kama mume atakuwa amefanya nini, ameazimia kweli kweli.
Akamwambia mtoto wa sita akiwa ni wa kike, basi mama wewe, mimi na wewe tunafarikiana talaka, unakwenda kwenu. Ndio zile talaka ambazo zinamkasirikisha Allah. Mama miezi 3, 4, 5, 6, mpaka sasa ndio inakurubia misaba ile minane, mama anajua karibu atajifungua, alafu anamuona mume wake anakuja, imesalia siku ndogo tu ajifungue. Mume anakuja anamwambia, sitaki mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kike. Mama anapigwa na mshangao, mbona huyu baba amenilazimisha nitapata talaka endapo itamzaa mtoto wa kike tena wa sita. Kumbe baba huko alikutwa na mkasa, mkasa ambao alipata ndoto zilimjia usiku zinamuonesha kwamba anaingia jahannama. Allah tukinge na jahannam. Kila anavyofika mbele ya mlango wa jahannam anakakuta kabinti kadogo kamesimama katikati ya mlango, kabinti kanamzuia. We mama, ni bahati ya kumpata mtoto wa kike, ni bahati kubwa. Allah tabaraka wa taala ameanzia huku ndani ya Qur'ani akasema, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukurana na inatha. Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtu watoto wa kike tu, usione vibaya kupewa watoto wa kike, au Mwenyezi Mungu akakupa wa kiume au akakuchangia wa kike na wa kiume, na wengine anawajalia nini, wayajalu man yashau aqima, na wengine Mwenyezi Mungu anawafanya kuwa ni matasa au ngumba, hawazai kabisa. Sasa umepata bahati ya kuwazaa watoto wa kike, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Bwana kumbe aliota usiku akaona ndoto watu milango mitano anapita, kabinti kanamziwia, akawa ametoa azmu yake ile, hataki tena mtoto wa kike, anataka mtoto wa kiume. Mama akaona ajabu. Acha tumalize, zimesalia dakika zetu 5. Tunakuja katika mujtamaa wetu sasa, ambao ndio makusudio au mada yetu ambayo tulipewa. Baada ya kuzipata dalili hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ametuashiria ndani ya Qur'an, hadha fi mujtama'i al-madani wa amma al-mujtama'i al-Burundi. Tunarudi tu haraka haraka katika mujtamaa wetu wa Burundi halian, kwa sasa hivi ndugu zangu Waislamu, nataqarrabu amthila, tunaisogeza mifano katika mama zetu wa Kiislamu au mama zetu wa Burundi. Tunasema hivi, almar'atu al-Burundi, mama wa Kiburundi ambaye ni mama Muislamu ambaye anaitizama jamii, anatizama mujtamaa wake. Ni mithali mingi sana au ni mifano mingi kwa wale ambao tutawataja baadhi ya wakina mama waliokuonyesha mifano. Ala sabili mithal, tunamtizama mama yetu ambaye Mungu amhifadhi, anaitwa Hajatu Habiba. Huyu ni mama wa kupigia mfano wa amthali, na wengine wengi kama yeye wapo hapa. Tuchukue mfano wa mujtamaa wa Kiislamu, tujaribu kuonesha nini mujtamaa wa Kiislamu na tuweze kuwalea watoto zetu na waume zetu na watoto zetu, hasatan watoto zetu wa kike katika mujtamaa ambao Allah tabaraka wa taala anaupenda kwa sasa hivi. Wa jamii buldani almuslimina, na jumla ya miji ya Kiislamu yote. Ndugu zangu Waislamu, mama wa Kiislamu, Imam Shafi anasema wewe ni madrasa, tutasoma kupitia kwako. Kwa hiyo tumwombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie muhadhara wetu huo ni wenye kusikika, na atujalie kuyasikia yaliyokuwa mazuri na kuyafuata, na atuoneshe mabaya tukinge nayo mbali. Tulikuwa na mifano mingi sana ya kuzungumza, acha tutosheke na hii mmoja tu katika kumalizia sawa na dakika zile. Mwenyezi Mungu anawasifu, anasema Waislamu wa Burundi wa kike na Waislamu wa dunia nzima wa kike. Mwenyezi Mungu anasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minuna wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب Fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin.